The knowledge of God is power, spirit, and life.
Jijenge tabia ya kuwa na nidhamu katika kila kitu unachopewa na Mungu. Jijenge tabia ya kuwa na nidhamu katika kila kitu unachopewa na Mungu. Tunahitaji neema ya Mungu kwa sababu hilo eneo limekuwa ni changamoto kubwa sana ndani ya kanisa, lakini pia kwa dunia nzima. Yaani ni crisis kubwa, habari ya kuwa na discipline, nidhamu juu ya vitu ambavyo Mungu anakupa. Jambo la kwanza niseme kwamba kila kitu duniani ili uweze kufanikiwa na uweze kudumu nacho kwa muda mrefu, kinadai kiwango kikubwa cha nidhamu katika kukitunza, kukitumia na kushirikiana nacho. Inadai nidhamu ya kiwango kikubwa sana, high discipline. Katika utumishi ambao Mungu amenipa, moja ya jambo ambalo naendelea kumsihi Mungu kila wakati, nisaidie kwanza kujua aina ya nidhamu ninayotakiwa kuwa nayo, lakini pia niweze kuiishi hiyo nidhamu. Huduma ambayo Mungu amenipa inadai kiwango kikubwa cha nidhamu. Sasa kila utumishi una aina ya kwake ya nidhamu. Kuna nidhamu ambazo tunaingiliana, ni kama ni general discipline, nidhamu ambazo za kiujumla ni kama vile ukisoma miiko ya utumishi, kuna miiko ambayo tunaingiliana wote bila kujali huduma gani ya walimu, uchungaji, uinjilisti, unabii, utume, lakini as long ile kwamba wote ni watumishi, kuna miiko, kuna ethic ambazo wote tunaingiliana zote, kila mtu anamhusu. Kwa mfano, moja ya miiko ambayo watumishi wote kila mtu anatakiwa atembee nayo na aiheshimu ni kwamba unapotumika usikosee kuchukua utukufu wa Mungu katika kila unachotumika. Hiyo ni nidhamu, lakini ni miiko, ni makatazo ya kikazi ambayo kila aliyemtenda kazi anazuiliwa kuchukua utukufu wa Mungu. Unapofanya unachofanya, watu wataanza kuona ule utukufu. Ni rahisi kukufuata, kukupongeza sana wewe kwamba kwa kweli wewe ni mtumishi bora, wewe ni mtumishi mzuri, hatujawahi kuona. It's okay. Huwezi kuzuia watu kuongea, lakini wakiongea waeleze wazi kabisa kwamba si mimi ninayefanya, ni Mungu anayefanya. Huwezi kuzuia watu kuongea kile ambacho wanakiona, si ndio? Ni sehemu ya appreciation, ni sehemu ya kutambua unachokifanya, ni sehemu ya kupongeza. Watapongeza, wataongea, lakini wanapokuwa wanaongea unatakiwa makini, kwa sababu upande mwingine ni mtego. Wakati unaongea alafu Mungu amekaa pembeni anakutazama, anakuangalia, lakini anapoona kwamba wanakusifia, alafu ghafla unasema mimi nimesimama kama kipaza sauti, heshima na utukufu ni za Mungu. Yaani sasa umeona naongea hapa, mnachosikia ni maiki, si ndio? Alafu eti maliza mnaanza kuipongeza maiki. Maiki, hongera sana, hongera sana, hongera sana. Au huduma, ukisoma elimu ya huduma, ningekuwa nafundisha mambo ya huduma ungeelewa vitu vingi sana. Huduma ni kama peni, Mungu ndiye mwandishi. Kwa hiyo unashika ile peni, unaandika, unaandika, alafu unaiweka. Unaweza ukaondoka. Ni kosa kubwa sana wanadamu kuanza kuisifia peni kwamba una mwandiko mzuri sana. Peni imetumiwa tu.
Heshima nipo kwa mwandishi. Katika utumishi kama huu, hata kama umefanya kazi kubwa kiasi gani, watasema hongera, watakupa heshima. Unajua Mungu ni ajabu sana. Ukimtumikia Mungu mwaminifu atakuheshimisha. Lakini anapokuheshimisha hautaki kujihesabia haki wewe. Kila heshima unayopewa hutaki kumtazama wewe, kumtazama Mungu kwamba asante Mungu kwa nafasi ulionipa, namna ambavyo unaniheshimisha mbele za watu, na mimi nitakutukuza wewe. Na ndio maana wakati mwingine wanaweza kasifia, unaweza usiongee hivyo, lakini ukifika kwenye baraza la Mungu, discipline, nidhamu mojawapo, lazima upige magoti then useme navua taji zangu zote za heshima kwenye baraza lako. Heshima na mamlaka zina wewe peke yako, japo wamesema wanachosema, lakini heshima na mamlaka na nguvu zote ni za kwako. Mbingu inasema unajua, anajua miiko. Lakini wakati mwingine wanapozidi kukusifia sana, waambie publicly, mbele za watu, mbele yao, kwamba kwa kweli vyote vinaotendeka hapa ni Mungu anafanya. Naomba mdengine unafanyisha zoezi. Nilifanya hivi mahali, baada ya kuona masifio yamekuwa mengi sana, sema jamani tusimame. Wakasimama wote. Naomba wote tutupe taji zetu za heshima na kumpa heshima Mungu anayefanya yote haya. Lugano amesimama kama kipaza sauti. Ilikuwa ni mtego kwa sababu nikimaliza hapo wangekuwa wanakuja tena. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho unaona hata kwenye utumishi kuna vitu ambavyo tunashare kiujumla. Amen. Habari ya katika sifa zote tukisifiwa, hakikisha unamstiri Mungu kwa heshima yake. Lakini pointi ni kwamba kila kitu duniani kinadai nidhamu. Huu mwili nilionao na mwili ulionao, ili ukae muda mwingi bila kuumwa, inadai nidhamu ya kiwango cha juu sana kwenye ulaji, nidhamu ya kiwango cha juu sana kwenye unywaji. Nini unakunywa, nini unakula. Na vitu vya ajabu sana, Mungu alipokuwa anaumba mwili huu aliuwekea sheria zake. Aliuwekea sheria zake. Zile sheria ukizivunja tu kwenye ulaji, hata kama unanena kwa lugha, sheria zinakushughulikia. Ukitaka uamini, kuna laws Mungu ameziweka katika dunia hii automatic. Kuna laws moja mnaifahamu inaitwa gravitational force, ambayo inavuta vitu chini. Sasa weka kwa juu ya mti, nasema najiachia, Biblia imesema atatuma malaika, itakuvuta tu chini. Ukianguka chini, miguu imekatika, sijui imepasuka, sijui imevunjika, usiseme nguvu za giza, umevunja sheria, kwa sababu zile sheria zilivyowekwa hazina dini. Operation yake ni automatic. Ila Mungu anaweza karuhusu, Mungu anaweza karuhusu labda kama anataka afanye jambo fulani la kuonesha ukuu wake, mamlaka yake, anaweza karuhusu ufanye hiyo mamlaka yake. Amen. Ambayo ili kuthibitisha kwamba yeye ni Mungu, anaweza karuhusu, lakini si mara nyingi, hasa mazingira ambayo adui ndio anaforce. Hata Yesu alikuwa na uwezo wa kujirusha kwenye ule mlima, na anajua kabisa hizo sheria za ulimwengu ambazo zimewekwa. Nimekutajia hiyo moja, gravitational force, ambayo inavuta vitu vyote chini. Hata urushe jiwe juu litavutwa chini. Hiyo ni sheria. Bwana asifiwe sana. Lakini pointi yangu ni kwamba kila kitu duniani kinadai nidhamu yake. Kwa hiyo usije ukasema kwa sababu nimeokoka, damu ya Yesu ipo, unakula tu ovyo ovyo tu, unakula ovyo ovyo tu kama kitimoto hivi. Maana nguruwe anakula mpaka mawe, mpaka kokoto anakula. Ndio maana katika maisha haya ogopa sana wewe kuwa mtu ambaye unakula kila kitu. Haiwezekaniki ukawa unakula kila kitu alafu ukawa na afya bora. Lazima uwe selective, lazima uwe ndani yako uwe na standard, discipline. Hii miili, kwa nini naongelea mwili? Biblia imesema hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu, ya kuwa atakayeliharibu nitamharibu. Hivi unafahamu mchungaji, moja ya elimu ambayo pia tumeikosa vizuri sana kwenye kanisa ni elimu ya kutunza afya.
Tunafikiri kufundisha kutunza afya ni upagani, lakini si kweli. Mimi nimesimama madhabahuni kwa sababu afya yangu iko vizuri. Tumbo likiuma hapa, siwezi kusimama madhabahuni. Hata kama na Roho Mtakatifu, hata kama na mbingu naenda mbingu na kurudi mara kwa mara. Siwezi kusimama hapa kichwa kikiwa kinaniuma. Siwezi kusoma hapa kama macho yameharibika. Kwa hiyo unagundua kwamba ili niweze kusimama mbele za watu inadai kuwa na discipline, nidhamu kuwa kubwa sana kwenye ulaji. Kwa sababu huwezi kueleza utumishi ukatenga na afya. Huwezi kueleza mimi nimefanikiwa, nataka niwe bilionea, alafu kachezea afya. Huwezi kuwa bilionea ukiwa ICU. Hivi mnanielewa kitu? Hata wazee pia. Mungu atusaidie sana. Mungu awape neema ya ulaji, kwa sababu katika elimu ya chakula kila stage ina aina yake ya ulaji ya vyakula. Ukifika kwanza miaka 50 kuna vyakula inabidi uanze kuachana navyo ili kuendelea kutengeneza ile stability au kutengeneza uimara wa mwili. Usile kama vijana. Ukifika miaka 70 kwa mfano kama mzee hapa na hapa wengine, huwezi kula kama vijana. Kuna vyakula inabidi uanze kupunguza ili kukimbizana na age yako, ili angalau sasa umalize vizuri. Japokuwa pia hautaki kula vibaya ukiwa kijana ili utegemee ukifika miaka 50 utaanza kupunguza kula. Kwa sababu unaweza kula vibaya na ukifika 50 uko hoi. Unafanya kazi kubwa ya kutibu tu matatizo. Sasa sitaki kufundisha elimu ya afya hapa, lakini ukweli ni kwamba tunahitaji ulaji uwe mzuri. Kati ya jambo ambalo usikosee ukialikwa kwenye nyumba yote ya mtu au ukienda mahali popote kwenye ugeni, afu anakuuliza kuna vinywaji hapa, afu anaambia tukuletee kinywaji gani? Unasema tu chochote kile. Hauwezi kutaka chochote kile. Lazima uwe na uwezo kusema nataka kitu fulani. Kama hamna unavyotumia, sema tu mimi kwa kweli naomba tu labda maji tu. Ukiona tu kila kitu chochote kile, tukupakulisha chakula gani kwenye buffet hapa, kuna nyama, kuna hiki, vipi? Wewe pakua vyote tu. Hoja kuwa shimo la takataka, unajua kuwa dustbin ambayo inapokea kila kitu. Lazima tuone standard yako kwamba unakula nini, kwa sababu kimahesabu, naongelea habari ya nidhamu hapa, naeleza tu habari ya afya. Kielimu ya nidhamu, naomba nitazame kielimu ya nidhamu kwenye ulaji. Kikawaida kila mtu anatakiwa ale kulingana na mission yake. Hapa brother Naston hawezi akala chakula kama mtu mwingine ambaye sio mwimbaji. Kuna vyakula vya waimbaji anatakiwa wale. Atakosea sana kula chakula sawa na mtu ambaye sio mwimbaji. Kunywa vinywaji sawa sawa na mtu ambaye sio mwimbaji. Na uzuri nimemwona standard zake kwamba vitu vya baridi sinywi. Tukimuuliza nini, akasema sauti, koo langu litaharibika. Pilipili, sauti. Lakini tunaelewa zero standard, nidhamu hiyo inaitwa hiyo. Sasa kila kitu twende, kila kitu twende, kila kitu twende, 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 twende. Ndio inazalisha unakuwa na vitambi visio na mpangilio. Unavimba hapa, unavimba hapa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini ukweli ni kwamba kila kitu kinadai nidhamu. Fedha, wale ambao wanasoma uchumi wanaelewa fedha yenyewe, ili uweze kuwa nayo na iweze kukaa kwako na izae na kuzaa na idumu kwako vizazi na vizazi, inadai discipline, nidhamu ya hali ya juu sana. Sio kwamba watu hawapati hela, nidhamu very poor. Hapa nakupa tu general kiujumla, kwa sababu lazima ingelazimu kwanza kueleza nidhamu ya fedha ni ipi, kwa sababu kila kitu kina nidhamu yake. Wakati mwingine nidhamu ya huku haifanani na huku. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unagundua fedha yenyewe inadai nidhamu. Kiti ulichokaa nacho, ulichokaa hicho, ili kisiharibike muda mrefu, kinadai nidhamu ya ukaaji na nidhamu ya utunzaji. Hichi kiti ukiweka nje pale kikapigwa na jua kwa mfululizo 1 week, kikaa tu kinapasuka. Kwa sababu Kwa nini kinapasuka? Kwa sababu aliyenunua hicho kiti hajasoma nidhamu ya hicho kiti, kwa sababu kila kitu kina ethics zake. Amen. Maadili yake yale, maadili ni moja ya kitu ambacho tunatafsiri kama discipline, nidhamu. Amen. Yale maadili, yale makatazo, usifanye hiki, usifanye hiki, usifanye hiki, usifanye hiki, kwa sababu ukifanya kuna kitu una violate, unavunja, alafu inaleta madhara mengine. Hii laptop nilionayo hii inadai discipline, ina discipline yake. Nikiivunja ile discipline, hii laptop baada ya muda inazimika. Na ikizimika tuseme nguvu za giza. Hapana, ni utovu wa nidhamu. Sikatai kwamba shetani pia anaweza kupumbaza akili ukafanya hicho kitu, lakini ukweli ni kwamba kila kitu kinadai discipline. Macho haya, ili ukae muda mrefu bila kuvaa miwani, inadai discipline kubwa sana kwenye uangaliwaji wako, utumiaji wako vitu. Ni unaangalia mianga, lakini pia aina ya vyakula. Kuna vyakula ukila vinaua macho, kuna vyakula ukila vinatengeneza macho kuwa bora. Hayo yote ni nidhamu yake. Nguo uliovaa na nguo niliyovaa ili ikae muda mrefu inadai nidhamu ya ufuaji, nidhamu ya aina ya nguo unazochanganya. Kuna nguo zingine ukizichanganya na hii nguo, hii nguo inaharibika. Na usiseme nguvu za giza mapepo, ni swala la ukosefu wa nidhamu wa uelewa. Hii nguo inatakaje, nini haitaki. Hivyo hivyo na ndoa, hivyo hivyo na kazi. Mlio kazini nafikiri lugha mnaelewa zaidi. Kila kazi inadai nidhamu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kama unataka, kumbuka, kama unataka kufanikiwa sana na kudumu katika jambo lolote, nidhamu ni kitu cha lazima. Yaani uelewe kuanzia leo, kila kitu duniani, kama ukuandika sentensi hiyo, iandike sentensi. Kila kitu duniani kinadai nidhamu. Kila kitu duniani ili kiweze kufanikiwa, andika hivyo, kila kitu duniani tayari, ili kiweze kufanikiwa sana na kudumu kinadai nidhamu. Kinadai nidhamu. Kitabu cha Mithali 25:28 anasema asiyetawala roho yake ni mfano wa mji uliobomolewa usio na kuta. Hebu sema asiyetawala. Ile neno asiyetawala neno la kinidhamu. Utaelewa nitakapokuwa na tafsiri neno nidhamu. Anaposema asiyetawala roho yake, maana yake asiyekuwa na uwezo wa kucontrol, ile self control. Anasema mtu huyu, anasema ni mfano wa mji uliobomolewa usio na kuta, maana yake hayuko salama. Ndio message kubwa pale, you are not safe. Ukishindwa kujitawala, mahali pengine Biblia inasema nyakati za mwisho kutatokea watu wasiojizuia. Neno kujizuia ni neno la kinidhamu, kwa sababu nidhamu inadai zaidi kujizuia kwenye vitu ambavyo ni useless, havina maana yote au vinaharibu maisha yako. Anasema mtu asiyejitawala, asiyetawala roho yake. Na kuna namna roho inadai uitawale, kuna namna akili inadai utawale, kuna dai mwili inadai utawale. Usipofikia hiyo level ya kujicontrol, anasema hauko salama. Lakini andiko la mwisho ni Yuda 1:11. Yuda 1:11. Yuda 1:11 anasema ole wao kwa sababu walikwenda katika njia ya Kaini na kulifuata kosa la Balaam pasipo kujizuia. Hebu sema kujizuia. Anasema pasipo kujizuia kwa ajili ya ujira, kwa ajili ya ujira, nao wameangamia, nao wameangamia katika maasi ya Kora. Ile neno kujizuia manake wasio na nidhamu. Naomba mnisikilize tena. Kila kitu duniani kinadai nidhamu ya hali ya juu sana. Wewe sema, mimi natumia tu, Baba wa mbinguni anayo vingi. Okay? Acha tu nile kula tu. By the way, mwili wenyewe huu hata mbinguni hauendi.
Kula. Mtu mmoja alimjibu mwenzake, anakula amenenepa kitambi pakipo hivi. Anasema wewe unaelekea wapi? Anasema acha nile raha jipe mwenyewe. By the way, hata mbinguni hii mili haiendi, tutapewa mili mingine. Kwa nafasi lazima nitumie kula. Sawa? Bwana asifiwe sana. Lakini ukweli ni kwamba kama tunataka kuwa watoto wa Mungu kweli kweli na kumwakilisha Mungu duniani vizuri, kitu kimoja hapo ambacho hatukwepi kujiombea na kukitumia vizuri na kuwa nacho ni discipline, nidhamu. Amen. Nidhamu. Narudia tena, nidhamu. Hilo eneo linahitaji maingilio makubwa sana. Nidhamu. Nidhamu ni nini? Nidhamu ni nini? Angalia ubaoni. Tafsiri ya kwanza. Nidhamu ni nguvu ya ndani inayokuwezesha kufuata kanuni, maadili, malengo, ratiba bila kulazimishwa na kusimamiwa na mtu yote. That's the definition of discipline. Nidhamu ni nguvu, ni inner power, ni nguvu ya ndani. Ni nguvu ya ndani inayokuwezesha kufuata kanuni. Ni nguvu ya ndani ambayo inakupush, inayokuwezesha, inakuempower kufuata kanuni, kufuata ratiba, kufuata malengo bila kusimamiwa. Condition kubwa hapo neno bila kusimamiwa, bila kulazimishwa na mtu yeyote. Hapo wengi tu wameferi. Yaani kuna watu ili wafanye kitu mpaka waambiwe. Usipoambiwa ufanye. Na ukitaka useme ujue mimi nina nidhamu, kajipime kwenye uwezo wa kufanya vitu bila kuamrishwa, bila kusimamiwa, bila kuambiwa. Ndio utajua kwamba mimi nina nidhamu au sina nidhamu. Na nidhamu au sina nidhamu. Haleluya. Narudia tena, nidhamu ni nguvu. Unajua maana yake? Nikupe tafsiri. Maana yake ni kwamba huwezi kuwa na nidhamu kwenye kitu chochote usipokuwa na power, ukimiss power. Kwa sababu power ndio inayokudrive, power ndio inayokusaidia uweze kusimamia hicho kitu, uweze kufanya hicho kitu bila ya kusimamiwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo lugha rahisi, ukiona watu hawana nidhamu, jambo la kwanza kwa mujibu wa definition tafsiri, wamekosa power. Kwa sababu power ndio inayomfanya mtu impush, amen, imsukume kufanya hilo jambo hata kama hamna mtu anayemsikia. Wewe umewahi kwenda washroom? Wengi sana wakienda washroom kwenye short call, kwenye haja ndogo, wakishamaliza wengi hawamwagi maji, wanaondoka. Hiyo ni utovu wa nidhamu wa kiafya. Wengi hawamwagi maji. Yaani wengi hawamwagi maji. Yaani ukijua, ili ujue kwamba ni nidhamu. Nidhamu haikulazimishi umwage maji kwa sababu ya aibu kwamba atakutazamaje, maana kuna mwingine yupo foleni. Nidhamu inakufanya umwage maji hata kama upo kwenye vyoo vya sheli, uko public. Anza kuna maji hata kama una haraka utamwaga. Wengi hawamwagi maji. Nakupa mfano tu wa kawaida. Na kama una Roho Mtakatifu unataka kuondoka, unasikia na kusuta. This is not my standard. Go back. Mwaga maji. Amen. Lakini watu kwa sababu hawana nidhamu wanafanya tu. Bwana asifiwe sana. Lakini pointi ni kwamba nidhamu ni nguvu ya ndani, ina power inayokuwezesha kufanya nini? Kutii, kufuata kanuni. Unafuata kanuni bila shuruti. Unatekeleza kanuni hata kama hamna mtu anayekuona.
Pamoja. Ndio maana labda niongee sentensi. Watu wengi wakiwa mbele za watu wanakuwa ni feki. Umeelewa sentensi hiyo? Watu wengi wanapokuwa mbele za watu ni feki. Hata kwenye uongeaji, hata uvaaji nguo, hata ile tabia na act kwa muda mbele za watu. Wengi ni pretenders, wengi wanaigiza. Wengi hawako huru. Kwa sababu ukiwa na nidhamu, nidhamu inakuweka huru. Yaani vile unavyokuwa mbele za watu ndivyo unavyokuwa hata ukiwa peke yako. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana utakatifu, kipimo kimoja cha utakatifu au tafsiri moja ya utakatifu, utakatifu sio vile unavyokuwa mbele za watu, vile unavyokuwa mbele za Mungu, au vile unavyokuwa wewe ukiwa peke yako. Wewe ndio mtakatifu, wewe ndivyo ulivyo. Lugano aliye halisi ni yule ambaye akiwa peke yake pale, hata mwenyewe anajifanya sasa, mimi hapa kweli mimi nimefeli. Unaona kabisa jinsi nilivyo. Bwana asifiwe sana. Kwa ni kitu ambacho ni cha muhimu sana. Tafsiri ya pili, nidhamu ni nini? Nidhamu ni kujiwekea mipaka na kufuata kwa uaminifu bila uvivu, uoga na visingizio. Unakuwa na self control kubwa. Nidhamu ni kujiwekea mipaka na kufuata vitu. Ni kujiwekea mipaka na kufuata. Ni kujiwekea mipaka na kufuata kwa uaminifu, au ni kujiwekea standard alafu nazifuata kwa uaminifu bila uoga, bila uoga, bila uvivu, bila visingizio. Sio kama kesho nitapata kuongelea hichi kitu, kwa sababu adui namba moja wa nidhamu ni visingizio, excuse. Unaulizwa, hebu nieleze kwa nini hujafanya hiki kitu, au mbona umekaa tu hapo? Utasema tu, muda bado ninao mwingi. Aha. Vipi hili jambo unafanya? Ili alitakiwa afanye fulani, wakati yeye mwenyewe yupo kwenye position ya kufanya kitu, lakini kwa sababu ya lack of discipline anatoa na visingizio vingi. Na ndio maana mahali ambapo visingizio vinakoma ndipo nidhamu inazaliwa. Note sentence, mahali ambapo visingizio vinakoma kwa mtu ndipo ambapo nidhamu inazaliwa. Adui namba moja wa nidhamu ni visingizio. Visingizio. Visingizio ni adui namba moja. Visingizio vinapokoma ndipo nidhamu inazaliwa na ndipo inapoanza kuonekana kiutendaji. Nidhamu inakataa uvivu. Uvivu, uoga. Nidhamu inakataa visingizio. Unakuwa na ile self control muda mwingi. Tafsiri ya mwisho then tuombe kwa sababu ya time, alafu kesho tutaangalia vitu vingine. Mungu akinipa neema tutachimba ndani vitu kadha wa kadha kwa sababu ya discipline. Kumbuka toka tumeanza jana tumemaliza jambo la kwanza, habari ya kufanya investment ya knowledge. Kama unataka kufanikiwa sana na kudumu, fanya uwekezaji mkubwa wa maarifa. Tumeshinda tangu Jumatatu mpaka jana, na hii nimeikata kwa sasa, inabidi ujisikie vitu vingine angalau ukafanya homework. Amen. Tafsiri ya tatu ya nidhamu. Nidhamu ni uwezo wa mtu kujizuia au kujidhibiti au kujitawala kifikra, kimaamuzi na tabia katika kutenda jambo kwa wakati sahihi, kwa njia sahihi, bila kusimamiwa, hata kama hajisikii kufanya anachotakiwa afanye. Hiyo ndiyo nidhamu. Hiyo ndiyo nidhamu. Hiyo ndiyo nidhamu.
Ni uwezo wa mtu kujizuia. Huwezi kuwa na nidhamu kama una ule uwezo wa kujizuia. Uwezo wa kujizuia au kujidhibiti. Unasema leo nafunga, asubuhi umepita, mchana saa 7 tumbo limeanza kuuma. Unaona mwili unasema, unaonaje uahirishe, alafu utafunga kesho. Unauliza kama unaweza kui-question nafsi ya mwili, shida ni nini? Nasema njaa inauma. Na anaposema ufunge kesho, iulize swali kwamba kwa hiyo tukifia kesho njaa haitauma muda kama huu. Kwa sababu nje hapo utakuwa ni forward tu, kesho kesho kesho, hamna kufunga. Sasa discipline, wakati mwili unapiga kelele, afu umepita mahali unasikia vitunguu vinakaangwa, asubuhi unasikia harufu ya nyama, asubuhi kitimoto, unachanganyikiwa zaidi. Sasa katika mazingira hayo, wakati mwili una make noise kwamba nataka kula chakula, unatakiwa uwe na uwezo kuiambia shut up. Si kama umewahi kufikia level hiyo, unauambia mwili shut up, funga mdomo wako, tutakula baadaye. Unajua hivyo, nafahamu kwamba mama fulani pia alikusimulia kwamba alipata vidonda vya tumbo kwa ajili ya kukaa muda mrefu bila kula chakula. Nasema shut up. Hapana, nakueleza vitu vya msingi sana. Tunakumbuka jana daktari fulani akataja fulani jina la daktari. Sio mtandao, umeona clip ilirushwa ile. Anaeleza umuhimu wa unapofunga angalau basi tumia hata maji, hata juice basi. Nasema nimesema hivi, tatu kavu tutakula kesho kutwa. No water, no food. Utasikia maumivu yanaanza kupanda. Nasema nimesema hivi, piga kelele, piga ukunga, lakini hakuna kula wala kunywa. Full stop. Nimeshavuta handbrake. Gari halitembei. Itapiga kelele, itapiga, baada hapo itarudi kwenye ile normality. Ile uzalishaji wa ile chemical acid ambayo inakuwa tayari kwa time hiyo kwa ajili ya kufanya ile digestion, inaanza kukata, kwa sababu vile vinaenda pamoja na ufahamu, though inaenda kwa timetable uliyozoelea baada ya muda fulani na zaidi, lakini unaweza ukaicommand naturally ikanyamaza kimya. Lakini nidhamu ni kwamba uwezo wa kujidhibiti, kujizuia. Okay, labda niseme hivi, wale ambao mnataka kuwa mabilionea, huwezi ukawa bilionea kama huwezi kujizuia, kwa sababu utakula kila kitu, utatumia kila kitu. Lazima unaweza kufika supermarket. Wale ambao mna udhaifu, nawaambiaga watu, nafundisha mambo ya budget, napofundisha watu habari ya umuhimu wa kuishi kwa budget. Ukiona una udhaifu, ukionaga kitu kizuri, hata kama ukupanga kununua unanunua. Ukiona hivyo, unapoenda sokoni, supermarket, mahali pote, beba hela kamili ya hicho kitu. Kama ni nyanya za 2000, beba 2000, zile zingine ziache nyumbani. Kama hiyo kwenye simu iache nyumbani, kwa sababu unaweza kufika pale ukanunua kila kitu. Sasa hivyo ukikosa hela utatamani, nitafanyaje? Mbona hela nimeacha nyumbani? Utajibaguza. Lakini baada hapo unasema ngoja niende nyumbani. Ukifika nyumbani tu unasema, lakini ile jambo lilikuwa sio mpango wa Mungu, sikuwa sikupangwa, ndio imepona hela hiyo. Lakini nakwambia ungetembea nayo ingechukuliwa hela. Lazima nidhamu iwepo. Kama sentensi ya mwisho niseme, kama mnataka kweli kufika mbali, mnataka kufanikiwa, ili kanisa mchungaji, kuna aina ya nidhamu msipoionyesha, ili kanisa sahau kukua. Kuna nidhamu msipoionyesha ya kiibada kulingana na miiko ya Mungu ya kanisa ili haiwezi kukua. Kuna nidhamu msipoionyesha humu ndani, kuna nidhamu msipoionyesha, kuna aina ya watu hamtaweza kuona kisali humu ndani. Bwana asifiwe sana. Kuna aina ya nidhamu usipoionyesha, hiyo ndoa haiko salama. Kila kitu kinadai discipline, nidhamu. Ukitoka hapa iwe ni wimbo wako kila wakati. Nidhamu, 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 nidhamu.